Ajali ya Munich ya mwaka 1958 ni moja ya sura nzito zaidi katika historia ya soka duniani na hasa kwa Manchester United. Tukio lilitokea tarehe 6 Februari mwaka 1958 wakati kikosi cha vijana cha klabu hiyo maarufu kama Busby Babies kilipokuwa kikirejea nyumbani kutoka Belgrade baada ya kucheza mechi ya kombe la Ulaya dhidi ya Red Star Belgrade ambako walifanikiwa kufuzu hatua iliyofuata. Safari ilianza kwa matumaini na furaha, lakini ikageuka kuwa majonzi makubwa baada ya ndege yao kusimama Munich, Ujerumani kwa ajili ya kujaza mafuta. Katika hali mbaya ya hewa iliyokuwa na barafu na theluji, majaribio mawili ya kupaa yakafeli kabla ya jaribio la tatu kuanza majira ya saa 3:04 asubuhi kwa saa za Uingereza, ambapo ndege iliteleza kwenye barafu ikavunja uzio wa uwanja wa ndege, ikagonga jengo na kupasua vipande vipande na kusababisha vifo vya watu 23 wakiwemo wachezaji wanane wa Manchester United ambao walikuwa nyota wa sasa na wa baadaye wa soka la Ulaya. Majina yao yakiendelea kuishi katika mioyo ya mashabiki na historia ya klabu. Tukio hilo likamwacha kocha Sir Matt Busby akiwa na majeraha makubwa na klabu ikiwa katika huzuni nzito. Lakini kutoka kwenye maumivu hayo, Manchester United waliinuka upya na miaka 10 baadaye wakatwaa kombe lao la kwanza la Ulaya mwaka 1968 kama ishara ya heshima kwa waliopotea, na hadi leo klabu huenzi tukio hilo kila tarehe 6 Februari kwa kuweka maua Old Trafford, kufanya dakika ya ukimya na kutumia alama maalum pamoja na saa ya kumbukumbu inayoashiria muda uliosimama Munich, ikiwa ni ukumbusho kwamba kwa Manchester United mpira si mchezo tu, bali ni urithi, historia na ahadi ya milele kwa wale waliopoteza maisha. Never forgotten. Mimi ni Ajrina Ibrahim wa Spruce Online TV. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili wa kwanza kupata updates na makala mbali.